Wakazi hao wanalalamika kuwa baadhi ya polisi wamekuwa wakitumiwa na mabwenyenye hao kuwakamata na kutishiwa kufunguliwa mashtaka na kuwalazimisha kuondoka katika makazi hayo wasijue kwa kuelekea.
Na hapa mahali tunajaribu kutishiwa hata maisha. Mara nyingine unaweza gongewa mlango usiku, watu wanakuja wanagonga mlango usiku, ukitoka hakuna, ama unaweza tuona tochi tu imemulika.
Na sisi hatuna makao mengine, makao yetu ni haya ya huku, hata tumezaana watoto tuko tunaishi huku. Saa hii mabwenyenye wametokezea.
Wakazi hao sasa wanaishtumu serikali ya kaunti ya Lamu kwa kutowajibika kuwatatulia changamoto za umiliki wa ardhi licha ya kuwasilisha malalamishi katika afisi husika za kaunti.
Sisi hapa tumeomba county government ije tupimie. County government imekuja, imeangalia, imenyamaza. Badala ya kuwa imenyamaza, tunaletewa ma DCI kutusumbua. Kuna nini kinachoendelea county government? Kwa nini haiji kwa msaada wa kutuondolea hii hofu ambayo tuko nayo?
Lakini bado tunaona ni kama imenyamaziwa, serikali imekaa kimya kama mawe.
Wakazi hao wanaishinikiza idara husika kujitokeza na kufanya uchunguzi kuhusiana na migogoro hiyo, huku wakitoa ombi kwa serikali kuwapimia na kuwapa hati miliki za ardhi kama suluhu ya kudumu.
Kila siku haziishi kesi, lakini hebu tupimieni ardhi zetu. Kutoka mababu hawana title.
Kwa hivyo twaomba kama county governor, kama county itwaje national government ituangalie na sisi wakazi wa Lamu County, wakazi wa Witu Division.
Abdul Aziz Nameka, TV47, Witu, kaunti ya Lamu.
Naam, shukran sana Nameka. Tuelekee kwingine.